Wakamfunga Yanga ikiwa wana Kibu Dennis.
Hawezi kumfunga Yanga wakiwa
wanamtegemea Kibu Dennis. Hawawezi wakamfunga Yanga ikiwa fullback namba 2 ni Shomari Kapombe. Pacome jana kuwa kwenye mchezo mzuri. Mimi na wewe jana tutaungana Elia Mpanzu kuwa kwenye mechi nzuri, lakini lile tukio lina tafsiri nyingi.
Ndio.
Kuna watu wanaamini ni offside, kuna watu wanaamini sio offside. Ameonyesha uwezo mkubwa tena kwenye mechi kubwa. Sio, unaona vizuri? Lakini eneo jingine naweza nikalizungumza, ilikuwa ni bahati kwa Aziz Andabwile le jana kucheza dabi.
Okay.
Jana kuaminiwa kwenye dabi. Superb sana. Nimempongeza sana Aziz Andabwile. Utulivu wa hali ya juu. Licha ya kuwa hakuwa kwa 100%, lakini amewasaidia.
Ni siku tena nyingine nzuri na tumeikaribisha ligi kuu ya NBC rasmi 25-26. Jana miamba miwili wameweza kuikaribisha ligi hiyo. Mechi ya dabi kati ya Yanga na Simba, matokeo ni 1-0. Jana mchezo uliweza kuisha. Nipo na moja kati ya shabiki wa Yanga na sio mwingine ni Dosa Traore, shabiki wa Yanga kindakindaki, na leo katinga uzi wake kama mnavyouona hapo. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko sawa, niko salama. Lakini vile vile pia niwashukuru wanahabari kwa leo kukutana tena. Sio jambo rahisi na sio jambo jepesi.
Ndio.
Bipo.
Naam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri?
Fresh.
Uko sawa sawa?
Naona leo unatabasamu leo.
Vibaya mno.
Kwa mara ya kwanza unatabasamu mwamba.
Unajua watu wameuliza sana. Wewe kama ni Yanga mbona uvai jezi? Kwa hiyo leo nimeona nipige uzi.
Jezi mpya iko wapi?
Jezi mpya nitavaa. Msimu bado haujaanza.
Msimu?
Bado haujaanza.
Umeanza?
Msimu unaanza leo.
Msimu unaanza. Si ndio jana simu.
Jana ni ufunguzi, msimu unaanza leo. Coastal Union, chama la nyumbani.
Okay.
Na pia niwazungumze kidogo na Coast. Wametufurahisha.
Sawa.
Wametufurahisha na nawaombea kwa Mungu msimu unaokuja. Kwenye lile tamasha moja nitakuwepo.
Ndio.
Lakini pia niwaambie wajitokeze kwa wingi kama walivyojitokeza juzi.
Okay.
Bipo. Mambo ni mengi.
Ndio.
Watani wamepasuka. Watano wamepasuka. Mama yangu kipenzi kutokea Arusha, nimpe pole sana. Mama Sakina. Lakini mpe pole sana mtani wangu Mama Doris.
Hizo salamu za pole.
Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa Mama Doris. Kutokea taasisi ya Meat Fund. Yupo hapo. Pole sana. Ndio utu uzima na ndio ukubwa. Chuma moja.
Leo salamu za pole tu kwanza.
Chuma moja. Chuma moja wamekula.
Kabla ya kufika huko nataka nijue umeuonaje mchezo mwanzo mpaka mwisho kabla ya kuja kwenye goli lenyewe.
Fantastic match. Miongoni mwa mechi bora sana ambayo tumeipata ni siku ya jana.
Ndio.
Niwe mkweli na niwe muwazi. Mechi ya jana ilikuwa ya kuvutia kwa pande zote mbili. Bipo.
Ndio.
Yanga tumeshinda. Yanga imeshinda. Haikushinda kwa bahati mbaya.
Ndio.
Na haikushinda kwa urahisi kama vile watu wanavyozani.
Ndio.
Lakini licha ya Yanga kushinda, Bipo.
Ndio.
Kuna namna ni wapongeze watani zangu. Kuna namna niwaambie watani wangu wameimarika. Watani wangu wameupiga mwingi jana Simba. Yaani hapa nikizungumzia watani zangu wanamtanange wajue ni Simba. Nikizungumzia watani zangu wana Bipo wajue ni Simba.
Ndio. Leo hawezi kulitaja leo, unalitaja hivyo tu.
Unataka nitaje Makolo? Simba mechi ya jana amefanya kila kitu kwa 100%.
Ndio.
Simba kwa mechi ya jana hawana wa kumlaumu.
Hana.
Au kumlaumu. Shot on target Simba ameongoza. Kona Simba ameongoza. Kupossess Simba ameongoza. Simba amezidiwa kitu hiki goli. Lakini Bipo, waambie watazamaji wa Simba, hii inahusu sana Simba.
Ndio.
Hawawezi wakamfunga Yanga ikiwa wana Kibu Dennis.
Hawezi.
Kumfunga Yanga wakiwa
wanamtegemea Kibu Dennis. Hawawezi wakamfunga Yanga ikiwa fullback namba 2 ni Shomari Kapombe.
Ndio. Tupe mwamba.
Hawawezi. Uwezi ukawa na mchezaji kama Kibu Dennis alafu ukasema kwa 100% na kwenda kumfunga Yanga. No. Wana kila sababu dirisha dogo kuingia tena sokoni. Kibu Dennis ni mchezaji mwenye kigugumizi na sijajua kwa nini Simba waliamua kumng'ang'ania Kibu Dennis. Rafiki yangu mmoja kutokea United Kingdom ameniambia huku kwetu Manchester United tunaizungumzia kama Simba. Lakini huku Bongo watu wa mpira wanaifananisha Simba na Manchester United.
Ndio.
Tabia zao, matokeo yao yote yanafanyaje? Yanafanana. Kwa hiyo nikwambie, Simba licha ya kucheza mpira mzuri, lakini pia Simba wana kazi ya ziada nyingine.
Ndio.
Kawaambia wana Simba wanahitajika kutafuta tena kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi wao imelala kama watu wengi sana walivyosema jana, ikiwemo mashabiki wao.
Kamati ya ufundi. Nikisema kamati ya ufundi nafikiri wewe umenielewa vizuri.
Ndio.
Simba hawana kamati madhubuti ya ufundi.
Twende mwamba.
Ndipo niache sije nikasema mengine ambayo hayataki kusemeka.
Wewe endelea tu kaka, roho nimetulia kimya.
Unajua mimi nakuwa najiuliza licha ya kwamba Kibu Dennis hana ubora wa hali ya juu. Lakini unauliza yeye na kipa
mara mbili.
Licha kwamba Kapombe ametumika sana, amechoka. Lakini unajiuliza yeye na kipa
Tatu.
Ile mechi ya jana Bipo ilikuwa haihitaji dakika 45 za kipindi cha pili.
Ndio.
Ile mechi ya jana Simba Sports Club walikuwa na nafasi ya kuimaliza dakika zile zile.
Ndio.
Clear chance. Clear chance wamepata. Lakini wameshindwa kufunga. Si maneno vizuri? Wameshindwa kuimaliza mechi, unataka uwasaidiaje? Ndio maana nikakwambia jana usiku, hakuna kazi ngumu kwenye maisha kama kuitetea Simba.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hakuna kitu kibaya kwenye maisha hivi sasa kama kuitetea Simba Sports Club. Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini kuna namna wanahitaji kutetewa zaidi.
Ndio.
Si umeona vizuri? Haiwezekani. Wanacheza vile alafu wanashindwa kufunga. Bipo. Simba anaweza akachukua ubingwa wa CAF Champions League, lakini sio ubingwa wa ligi kuu.
Anaweza akachukua ubingwa. Kwa nini iwe ndani shida kule iwe rahisi?
Simba ana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho, lakini isiwe ligi kuu, isiwe ngao, kwa sababu Simba kamati ya ufundi yao imelala. Na mimi niwaambie, kama wanahitaji kamati ya ufundi tutawapeleka.
Kama wanahitaji kamati ya ufundi Wapo kutoka kwenu hao?
tutawapeleka. Nimesema tutawapeleka. Sitaki kusema tunatoka wapi. Tutawapeleka.
Bwana Dosa, jana lile goli limeleta utata sana. Wengi wanasema lile goli si halali. Maamuzi ya Lezmeni pamoja na refa wa ndani, watu wanaona kama ni maelekezo hivi kwa Lezmeni kwamba aweke kibendera chini. Kwako wewe unasemaje kuhusu lile goli moja la Pacome Zuzu ambalo limetamatisha mchezo wa jana?
Bipo, hakuna sehemu ngumu ya kuizungumzia mechi ya jana kama ile sehemu. Mimi na wewe tutaungana.
Ndio.
Pacome jana kuwa kwenye mchezo mzuri.
Mimi na wewe jana tutaungana Elia Mpanzu kuwa kwenye mechi nzuri, lakini lile tukio lina tafsiri nyingi.
Ndio.
Kuna watu wanaamini ni offside, kuna watu wanaamini sio offside. Mimi siwezi nikalijibu hilo swali. Ila ninachoamini ni goli.
Unachokiamini?
Ni goli.
Alijakutia mashaka kweli?
Ninachoamini ni goli na hilo siwezi nikalizungumza.
Hivi inakuwaje kipa mtu akitema na mtu alikuwa kwenye eneo la kuotea na mtu akija kumaliza? Hii iko vipi?
Bipo. Hilo eneo mimi siwezi nikalizungumza. Kuna mambo mengine tunaweza tukazungumza kwa undani zaidi, lakini sio kwenye eneo hilo.
Kama ile game ya Manchester United na Manchester City tu, watu wametokea nyuma, wamepola mpira, wameshinda.
Ndio maana nikasema ni goli.
Ni goli.
Lakini tukio siwezi nikalizungumza, lakini ni goli.
Ni goli. Okay. Umeonaje performance za wachezaji mbalimbali? Mchezaji gani ambaye amekuvutia sana jana?
Mohamed Doumbia.
Mohamed
Doumbia. Baada ya kuingia mechi ameibadilisha kabisa kabisa kabisa. Juzi niliwahi kukuambia kuna wachezaji hawastahili kucheza Yanga. Haukunielewa, lakini mantiki, angalia wachezaji waliokuwepo before Mohamed Doumbia kuwa uwanjani. Alafu kaangalie mechi baada ya Mohamed Doumbia kufanyaje? Kuingia uwanjani. Mechi ilikuwa ni tofauti kabisa.
Ndio.
Alikuja akaitikinya mianya ya Simba. Maeneo akapiga ya kupiga pasi akaonekana. Ndio maana nikaa nakwambia Bipo, Yanga wana bahati. Yanga yana bahati ya kuwa na wachezaji ambao hawastahili kucheza kwenye timu yao. Kwangu mimi amenivutia sana. Lakini mchezaji mwingine alionivutia Nabi Kamara baada ya kutoka eneo la fullback ya pembeni kuja eneo la katikati. Sijui kwa nini mwalimu wa Simba hakumwamini Nabi Kamara kuanzia kwenye eneo la midfield kwenda kumpeleka kule pembeni. Yule beki aliyomuingiza kipindi cha pili anaitwa Mligo kama sikosei. Anapaswa kuaminiwa zaidi kwenye eneo la namba 3. Ameonyesha uwezo mkubwa tena kwenye mechi kubwa. Sio, unaona vizuri. Lakini eneo jingine naweza nikalizungumza, ilikuwa ni bahati kwa Aziz Andabwile le jana kucheza dabi.
Okay.
Jana kuaminiwa kwenye dabi. Superb sana. Nimempongeza sana Aziz Andabwile. Utulivu wa hali ya juu. Licha ya kuwa hakuwa kwa 100%, lakini amewasaidia Yanga ni namna gani ameweza kuwalinda mafullback wa chini.
Viungo umewaona?
Viungo hao nimewaona. Wamecheza vizuri.
Ndio, unaona unampa maua kocha Romain Folz sasa hivi bado unaendelea kumkubali.
Kwa sasa Simba ilivyo na Yanga ilivyo, na ukichukua mipango ya nje ya uwanja, kocha wa Yanga hata awe Mikoi Kisugu, Yanga itashinda. Kocha wa Yanga hata awe ndugu yangu Sekeli, Yanga itashinda. Bipo.
Ndio.
Tuache hilo eneo.
Tuliache.
Jana nataka nizungumze kitu kimoja.
Zungumza.
Kuhusiana na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni Murtaza Mangungu. Namheshimu sana. Mmoja aliwahi kuwa mbunge, lakini pia anaongoza taasisi kubwa kwenye bara la Afrika, Simba Sports Club. Bado anaendelea kunifikirisha kwa nini siku za Simba inapocheza Simba yeye havai jezi kama mwenyekiti wa klabu?
Moja hiyo.
Lakini pili, mwenyekiti wa Simba anapata nguvu gani ya kutoka hadharani ya kusema tulikubaliana kwenye mechi za Yanga na Simba marefa kutoka nje?
Pengele.
Nyinyi wanahabari ni mashahidi. Marefa wametangazwa kabla siku mbili ya mchezo, na tulisikia wote kupitia vyombo vya habari. Mwenyekiti hakukuwepo, mwenyekiti hakusikia hili. Ndio maana watu wengine, baadhi ya mashabiki wa Simba wanamshutumu mwenyekiti wakiamini kuna namna. Wewe ni mwenyekiti, kama mlikubaliana, ulikuwa una nafasi ya kukataa mapema hatuchezi. Mbona wenzao mechi iliyopita walisema hatuchezi?
Watu wakatulia.
Watu walicheza.
Watu waligoma.
Yeye alishindwa gani kuambia wana Simba wenzake hatuchezi mechi mpaka marefa waje nje? Baada ya kufungwa goli moja unakuja front kuja kuwadisia vile, nani atakaye kuamini?
Wewe unataka kusemaje hapo kwa mwenyekiti?
Anatufikirisha.
Anatufikirisha.
Anawafikirisha.
Anawafikirisha.
Anawafikirisha wana Simba. Mmekubaliana kama tamati, kama kamati, kama uongozi mkishirikiana na TFF.
Ndio.
Mechi za Yanga na Simba marefa kutoka nje, si ndio?
Ndio.
Marefa wametangazwa kabla ya siku mbili ya mchezo. Wewe kama mwenyekiti ambaye unaongoza taasisi kubwa ulipaswa kupaza sauti yako. Jana unatoka unaambia unaandikia barua TFF. Kwenye mechi muhimu kama ile.
Shamalizika.
Wewe unafikiri matokeo yatabadilika? Wewe kama mwenyekiti ulipaswa kuongoza mgomo kwa wana Simba wenzako, hii mechi hatuchezi mpaka refa atoke Misri. Hatuchezi mpaka refa atoke wapi?
Egypt.
Bipo.
Ndio.
Niwapongeze wana Simba. Licha ya kufungwa mara 5 mfululizo, lakini bado wamejitokeza kwa wingi sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vile vile Bipo, nitumie fursa hii kulipongeza sana jeshi la polisi.
Ndio.
Sasa hivi mechi ya Yanga na Simba imekuwa ni mechi ya kirafiki sana. Zamani tulikuwa tukienda kuangalia mechi ya Yanga na Simba. Unapotoka nje ya uwanja ama ukiwa ndani ya uwanja kuna vurugu za kijinga sana zinatokea. Lakini jana jambo lililonifurahisha, mpaka jeshi la polisi lipo kwenye majukwaa. Umetoka nje unaliangalia jeshi la polisi linavyofanya kazi yake nzuri. Niwapongeze sana.
Ndio.
Na tuendelee kuambia hili jambo kwenye mechi za hizi Yanga na Simba tunazitamani sana.
Ndio.
Mkiwa mnajitokeza kwa wingi kuimarisha ulinzi. Watu wa Mbagala jana kupata nafasi kabisa.
Watu wa Mbagala.
Watu wa Keko jana kupata nafasi kabisa. Yote nimalizie na kusema tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League. Narudia tena kusema kuna uwezekano mkubwa Simba akafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuliko kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani.
Ndio.
Asanteni sana ndugu zangu.